Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna tangazo la ajira kwenye upande wa kada ya afya ambapo kuna ajira 9483 na ni peji ziko nyingi, ziko peji 32 na mimi nitaenda haraka haraka, lakini nitaweka linki ya hili tangazo uweze kulidownload na kuweza kujisomea wewe mwenyewe, ambapo hapa wanahitajika mafundi sanifu vifaa tiba daraja la pili na mikoa. Kwa mfano Arusha wanahitajika 4, Dar es Salaam 3, Dodoma 26, Geita 2, Iringa 2, Kagera 1, Katavi na mikoa mingine imeainishwa hapo. Lakini wanahitajika tabibu msaidizi daraja la pili, clinical assistant 2. Hapa nafasi ni 636, karibia mikoa yote watu wanahitajika, utaweza kuona. Lakini pia panahitajika afisa mlezi wa watoto msaidizi daraja la pili, assistant child care officer grade 2, nafasi ni 2 mkoa wa Iringa. Lakini ukiacha hiyo panahitajika afisa muuguzi daraja la pili, nursing officer, nafasi ziko 301, mikoa mbalimbali hapo imeainishwa na idadi ya watu wanaohitajika. Kwa utaomba kulingana na mkoa wako. Lakini panahitajika afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, assistant nursing officer tena, nafasi ziko 1016. Almost mikoa yote imeainishwa na idadi ya watu wanaohitajika. Lakini ukiacha hiyo kuna tabibu daraja la pili ambayo ni clinical officer 2, nafasi ziko 1239. Ni almost mikoa yote na idadi ya watu wanaohitajika, unaweza ukaona kama una hiyo sifa. Lakini panahitajika mfamasia daraja la pili, pharmaceutic sijui hiyo level 2, nafasi ziko 128 na kila mkoa hapo umeainisha na idadi ya watu wanaohitajika. Lakini ukiachana hiyo hapo, kumbuka anayotaja wanataja na sifa na majukumu ambayo atakuwa mtu huyo anayo pamoja na sifa za muombaji anatakiwa awe. Lakini ukiachana hiyo panahitajika dobi, ambao nafasi hapa ziko 5 na hapa ni mkoa wa Shinyanga, DC ni 4 na Katavi ni 1. Lakini ukiachana hiyo panahitajika afisa mteknolojia daraja la pili maabara, anaitwa Health Laboratory Scientist level 2, nafasi ziko 57. Hapa kuna mikoa imeainishwa na idadi ya watu wanaohitajika katika mikoa hiyo. Lakini kuna physiotherapy daraja la pili, hapa panahitajika ma physiotherapist ambapo nafasi ziko 83 na mikoa imeainishwa hapo. Lakini panahitajika daktari bingwa wa kinywa na meno daraja la pili, dental scientist level 2. Maneno ni ya kitaalamu. Nafasi ni moja tu kwenye mkoa wa Mara. Lakini panahitajika tena daktari wa upasuaji wa kinywa na meno daraja la pili na nafasi ziko 111 na mikoa imeainishwa hapo. Lakini panahitajika tabibu wa kinywa na meno daraja la pili ambapo nafasi ziko 211 na mikoa imeainisha idadi ya watu wanaohitajika. Kweli ajira ni nyingi sana. Lakini hapa kuna katibu wa afya daraja la pili ambapo nafasi ni 41, mikoa imeainishwa hapo. Sambamba na hiyo pia kuna afisa physiotherapy daraja la pili, nafasi ziko 11 na mikoa yake. Afisa afya mazingira daraja la pili, nafasi ziko 124 na mikoa. Lakini panahitajika afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili na mikoa imeainishwa, watu wanahitajika hapa, nafasi ni 276. Panahitajika msaidizi afya ya mazingira daraja la pili. Of course siwezi kuzisoma zote, nafasi ni nyingi. Kunahitajika mteknolojia msaidizi na teknolojia msaidizi radiolojia, nafasi ziko 15 na nyingine nyingi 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 ziko hapa, nafasi ni nyingi. Unaweza naweka linki ya hili tangazo uweze kulidownload mwenyewe na kuweza kulisoma mwenyewe kidogo kidogo, ukiangalia kama una sifa katika hizi nafasi ambazo zimeainishwa. Nafasi ni nyingi. Nafasi za ajira ambazo zimeainishwa au ambazo zimetolewa ni kwanza, mwisho wa kutuma ni tarehe 20 Julai. Kumbuka leo ni tarehe 7. Tarehe 20 mwisho wa kutuma maombi na vitu vya kuambatanisha vimeonyeshwa hapo.
Lakini